Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo hii bwana, ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ndani ya uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Simba wakienda kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Lakini siku ya jana ilikuwa ndelemo na shangwe kwa mashabiki wa Simba mara baada ya watani zao Young Africans kupata suluhu katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Premier League pale jijini Arusha dhidi ya TRA, ambapo tulishuhudia hata semaji Ahmed Ally amekuwa na furaha sana mara baada ya Young Africans kutoa suluhu dhidi ya TRA United, lakini leo ni zamu yao. Je, kilichowapata Young Africans kinaweza kikawapata Simba? Naungana naye hapa shabiki wa Simba Matereka kuzungumza naye kinagaubaga juu ya mchezo wao ambao unaenda kupigwa leo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. E bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo safi kabisa, mambo mazuri kabisa.
Mambo yanakwenda? E bwana, mnakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao bila shaka ni wa mvutano kama ambavyo tumeshuhudia katika mechi kadhaa ambazo mnacheza, hamshindi kirahisi dhidi ya Pamba Jiji. Mchezo wa leo kwa upande wako unauonaje na Pamba Jiji wategemee nini kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo ndugu yangu Mnyasa, mchezo wa leo ni mchezo mgumu kwa sababu tunacheza nje ya dimba la Benjamin Mkapa au nje ya dimba la KMC. Yaani tupo ugenini, hatuko nyumbani leo. Na unapokuwa ugenini kuna mambo mengi yanatakiwa tuyafanye kama tuko ugenini. Na ili ushinde kuna natakiwa kutumia akili nyingi sana. Ndio maana unakuta mechi mbili za ugenini tumecheza kwa kugumu sana. Sisi huwa hatushindi kirahisi, hatushindi kirahisi kwa sababu kwanza tuko ugenini na Pamba ni timu nzuri, sio timu ndogo, ni timu nzuri ambao wanacheza mpira mzuri, ni vijana wadogo na wamejizatiti kuifunga Simba na kuonyesha kufanya maajabu. Lakini Simba nayo sasa hivi iko vizuri zaidi, sababu Simba hii ambayo tunaongelea leo imeshacheza michezo mingapi? Michezo miwili ugenini na huu mchezo wa tatu ndio kumaliza ugenini. Kwa hiyo tumetoka Zanzibar tumekwenda kucheza na Big Star, tuka Big Star na kucheza na Pamba. Ni mchezo wa tatu wa ugenini wote huo. Wa nne ulikuwa bahati mbaya ule mchezo ambao umeharibika pale Arusha. Kwa hiyo Simba anaingia pale kutafuta ushindi, hatuingii pale kubahatisha manake. Na timu yetu ni bora, timu nzuri na tunategemea kupata ushindi. Pamoja na wao Pamba wanahitaji ushindi mkubwa ili wao waweze kutoka chini kusogea juu. Simba anataka ushindi mkubwa kwa sababu tayari mtani wake ashaanza kurudisha pointi nyuma hapa. Pointi mbili, pointi mbili, pointi mbili na mpaka hadi leo kashatoa draw tatu mtani wake. Kwa hiyo maana hapa kuna pointi 6 ziko nje tayari. Kwa hiyo Simba lazima leo ashinde ili apande juu na yeye amtafute mtani kwa karibu zaidi.
Kimehesabu tayari tumeona kama mtashinda vipolo vyenu vyote ambavyo bado hamjacheza, manake mtakuwa na utofauti wa alama moja dhidi ya Young Africans. Manake alama moja hii bila shaka pengine mnaweza mkaitafuta sehemu nyingine ambako nyinyi mnakujua ili muweze kulingana na Young Africans. Lakini kwa hivi sasa mnaonaje ligi kuu? Hesabu za kutoa ubingwa zimerejea ama bado kazi nzito?
Mpaka leo hii hesabu ziko tayari. Yale tulikuwa tunayataka ndio haya ambayo leo yametokea. Mtani tumemwombea dua, ametoa draw zile ambazo umeziona. Draw moja katoa na sisi, draw moja ametoa na Azam na draw moja ametoa jana juzi. Kwa hiyo jana ametoa draw nyingine.
Jana.
Kwa hiyo tayari hapa yale dua letu limekubalika tayari. Iliyobakia ni sisi wenyewe kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri. Na hatua ya mwisho lazima ili tuwe kileleni, tuthibitishe kwamba sisi ni kiongozi katika ligi. Lazima tufunge Yanga mwezi wa 5.
Maanake hesabu ni kumfunga Young Africans.
Tufunge Yanga mwezi wa 5 ili sisi tuwe tayari tunajihakikishia ubingwa. Lakini kwa sasa hivi tunahitaji ubingwa, lakini bado na wao wana mechi nyingi za kuhitaji ubingwa vile vile. Na sisi tuna mechi nyingi za kuhitaji ubingwa vile vile. Kwa hiyo tunachosema sisi, mechi inakuja mbele yetu ni kushinda. Sio kudraw.
Mechi inayokuja?
Ni kushinda.
Maanake kila mechi mna kucheza sasa.
Tushinde. Ndio target ya Simba, tushinde kila mechi. Ili kwa sababu dua tuliloliomba Mwenyezi Mungu amelipokea tayari. Mtani kashandosha baadhi ya point kama ninavyokuambia. Inachobakia sasa sisi ni kufanya yale ambayo tunataka tufanye, ni kushinda kila mechi. Kama ambavyo tumeshinda Singida, tushinde Pamba, tushinde mechi nyingine.
Kwa nini nyinyi mnapenda sana kuiombea Young Africans mabaya ili nyinyi mpate mema? Hii dua inakuwaje? Na afu mambo ni kama yanaelekea elekea hivi, inakuwaje bwana?
Siku zote mtu unayefukuzana naye huwezi kumwombea mema ili aweze kukupita wewe. Lazima muombe mabaya, aidha anguke ili upite au aumie wewe upite. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hilo la kuanguka sisi tupite. Yaani unapoanguka wewe, mimi nasonga mbele. Ila wewe ukiwa uko hai, yani hujaanguka, uko fiti, mimi siwezi kusonga mbele sababu tayari wewe mwenzangu unaokota point. Kwa hiyo Yanga tunamwombea dua hili sisi ili aangushe pointi na sisi tuweze kupanda mbele. Bila kuangusha Yanga pointi, sisi hatuwezi kumpata Yanga.
Asingeangusha pointi Yanga, angeshinda mechi zote mitatu ile. Angefunga Simba, angefunga Azam, angeshinda mechi ya jana, angefunga nini. Kwa hiyo sisi tusingeweza nini kumpata Yanga. Lakini leo tunaongea kwa sababu tayari ameshaangusha pointi 6 nyuma hapo. Kwa hiyo sisi tunakuwa na kauli ya kusema kila mechi tushinde ili tuweze kumfukuza vizuri mtani.
Young Africans wameonekana kama kupata changamoto hivi na kwa namna ambavyo wamecheza tangu wacheze dabi, inaonekana kama Young Africans hawajarejea kwenye ubora ule ambao tumeushuhudia katika mechi kadhaa ambazo wamecheza. Ukiangalia hata mechi ambayo walicheza dhidi ya Tanzania Prisons kule Dodoma jijini, tuliona kulikuwa kuna hati hati kama ya kutaka kutoa sare, lakini ukiangalia katika mchezo wa Azam FC na yenyewe kulikuwa na mshike mshike. Kwenye mchezo wa jana dhidi ya Tarehe mshike mshike unaendelea. Young Africans ndio washindani wenu nyinyi ambao wamechukua kombe hili mara nyingi zaidi kwa hizi siku za karibuni, kwa maana wakirejesha back to back ndani ya klabu ya Young Africans, na nyinyi msimu huu mnatamani kulitwaa ile kombe la NBC Premier League. Kwa mazingira yaliyoko Young Africans na kwa mazingira nyinyi Simba bado naweza nikasema kuna 50-50, lakini ukiangalia timu gani ina uimara wa wachezaji, maanake sasa hivi hakuna kufanya usajili tena, ni kuwatumia wachezaji waliopo na kufanya vizuri katika mechi ambazo mnacheza. Unaiona Young Africans wanaweza karejea kwenye ubora ule ambao tumeuzoea na wakadhihirisha kwamba wao baada ya kuimara na kutaka na kombe hili la NBC Premier League.
Kwanza Yanga tuseme tu katika usajili wa dirisha dogo wamefeli. Dirisha dogo Yanga amefeli, na ndio maana wale wote ambao wamesajili dirisha dogo mpaka leo wanaonekana uwanjani wawili tu. Ndio wanaonekana uwanjani au watatu. Lakini wale ambao tulitegemea wangefanya kazi kubwa Yanga, wangefanya Yanga iwe bora zaidi kwenye kikosi ambacho Yanga likiboresha wale dirisha dogo, hawakuweza kufanya kazi, kina Kua, kina nani wale hawakufanya kazi kabisa. Kwa hiyo Yanga leo hii inafanya kazi leo, wewe utakuta Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ashachoka. Mechi nyingi amecheza Mudathir Yahya. Yaani Mudathir Yahya amecheza mechi nyingi Yanga.
Lakini kuna Depu na kuna Depu na Allan Okello pia.
Kuja ukimwangalia, ndio maana nikasema kuna wawili ambao unaweza kaona wamecheza mechi hizi. Wako wawili. Huyo Okello unasema Okello. Okello unajua mzee, ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania ziko tofauti.
Ligi ya Uganda.
Ligi ya Uganda na Tanzania ziko tofauti. Ligi ya Tanzania ni ligi kubwa. Na maana ligi nini? Iko nafasi ya 5 kwa ubora ligi kwa Afrika. Ligi kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo Tanzania na Uganda ligi zao ziko tofauti. Okello unamwona leo hawezi kupiki kama alivyokuwa anapiki Uganda. Ligi hii ina vishindo vikubwa. Kama unaona hata mechi ya jana Okello alipiga mpaka mwisho. Yaani ligi hii ina vishindo. Ina timu kubwa, ina mpira mkubwa. Huwezi kuwaona kwa haraka haraka watu. Ndio maana tayari Pacome anaingia. Pacome ni mgonjwa tayari, bado haiko sawa. Lakini bidi acheze Pacome. Na Pacome ameshachoka, toka kiutani kachoka. Pacome amecheza mchezo mkubwa. Yanga ameitumikia sana, amefanya kazi kubwa Yanga, kaipa matumaini sana Yanga, kaibeba sana Yanga, imefika sehemu Pacome amechoka, tukapata msaidizi wake. Ukiangalia pia nani kaka kwa Mudathir. Mudathir kachoka Yanga. Katika mechi nyingi Mudathir. Katika soka ambaye mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi ni Mudathir haya. Mechi nyingi amecheza, amebeba Yanga sehemu nyingi amebeba. Kwa hiyo sasa Mudathir kachoka, tukapata pacha wake ili apate muda wa kupumzika, kufanya mazoezi ya training za kawaida, kuweka mwili wake sawa. Ukiangalia hata Diarra leo Diarra anabeba Yanga na Diarra. Hamna sijua hilo. Yanga inabebwa na Diarra sasa hivi. Diarra kila kitu Yanga. Bila Diarra Yanga ishaondoka. Hata mechi jana Yanga ilikuwa inafungwa tayari bila Diarra. Kwa hiyo Diarra amefanya kazi kubwa, lazima apate mbada naye apate kwa baadhi ya mechi apumzike Diarra. Kwa hiyo Yanga leo inatumia watu ambao sio wale dirisha dogo ambao ndio inawaamini. Hawa hawa ambao wako kutoka zamani miaka 7 nyuma wapo. Kina Dube hao hawa. Dube navyo namuona Dube navyo kama vile ameshaumia Dube. Kuja nyuma hapa kuna Jobu. Jobu ameshaumia. Nani anakaa nafasi ya Jobu? Kwa hiyo bado Yanga dirisha dogo tumesema wamefeli. Tofauti na Simba. Simba dirisha dogo wamefanikiwa asilimia kubwa. Wamesajili vizuri. Na maana Simba leo wamebadilika kimpira. Sababu tayari walivunja maingizo mapya ya kina Libasegei, ya kina Oseti Haula, ya kina Olemba, ya kina nani wa kina Kibabage, Chama. Yaani Simba imebadilika kabisa, mfumo wa mpira umebadilika. Simba ina mpira wa kasi mwanzo mwisho. Simba matokeo yote unaweza ukawategemea ukiwa Simba. Kwa hiyo tunasema Yanga inapokwenda leo, Yanga ishaanza kufeli. Sababu tayari nguvu ishapungua.
Manake
Watu wa zamani kufanya kazi Yanga ifanye vizuri.
Sasa kuna msemo wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ligi haijaisha bwana. Pengine Young Africans katika mechi ambazo zina kuja mbele yao, kwa maana zilizosalia ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League, pengine wanaweza kufufuka na kufanya maajabu kama ambavyo tumewashuhudia. Hii hali pengine nyinyi Simba itawapa unyonge, na pengine katika mchezo wa leo dhidi ya Pamba Jiji mnaweza pengine mkafungwa ama kutoa sare, mambo yakageuka yakawa magumu zaidi kwenu kuliko hiki ambacho nakizungumza.
Wewe ndio nakwambia, ukiona Yanga hii ambayo inatoa sare mechi 3 mfululizo, ndio ujue kubali haya ninayokuambia mimi kwamba tayari ilishafeli na tayari ishakata pumzi. Yanga hii haikukosi. Hiyo mechi ya Yanga itakuwa ishinde.
Mechi ya nani ile ya Azam itakuwa ishinde, lakini imeshindwa kushinda sababu ndio maana nakwambia sababu ndio hizo. Sababu maingizo mapya hajaleta mahitaji ambayo klabu inahitaji. Maana kuongeza madirisha mapya ili klabu iongeze ubora. Yanga kabla ya kuingiza maingizo hayo dirisha dogo, Yanga ilikuwa bora, tayari bora. Imetoka kila klabu bingwa, imekuja kwenye ligi iko bora tayari. Lakini wameingiza maingizo mapya ili kuongeza ubora wa Yanga. Hivi maana yake nini? Benchi la fundi la Yanga na uongozi wa Yanga, ulizaji leo Yanga asingetoa draw hata moja. Kwenye usajili ambao dirisha dogo umeufanya Yanga. Lakini kuna watu mpaka leo maingizo mapya yale hawachezi mpaka leo. Maingizo mapya. Unaweza ukataja wewe unamtaja Okelo, unamtaja sijui nani Depo nani, ndio ambao unataja wewe. Lakini ukiangalia Simba dirisha dogo alioingiza wote wanacheza. Wote unakuta wako uwanjani na wana fit kikosi cha kwanza cha Simba. Leo hii Mpanzu anakaa benchi. Nani kwa hiyo Mpanzu angeongeza kukaa benchi? Yaani baada ya kuona Simba kufanya marekebisho makubwa ya timu, kuweka vijana wadogo, dirisha dogo Simba amefanya vizuri, na maana leo Mpanzu anakaa benchi na wengine wanakaa benchi leo. Wanaingia kipindi cha pili. Maana yale maingizo ya Simba wamewini kwenye dirisha dogo la usajili. Ndio maana nikasema Yanga bado wanawatumia wale wale ambao walikuwa zamani. Washa struggle sana, washachoka sana, ndio wanawatumia leo. Leo unakuta mfano leo Shabalala ndo first 11 tayari pale. Sababu wengi nani beki tatu ya Kwasi haiko sawa. Nani yule nani mwingine yule Mkongo yule nani huyu haiko sawa. Beki nyuma haziko sawa. Kibwana Shomari yupo ni beki bora, anasaidia beki bora, lakini leo chezi Kibwana Shomari wanamaliza wanaomaliza mpira wake pale. Lakini leo beki mbili nzuri ile. Kibwana anacheza mbili, anacheza tatu. Ana uwezo mkubwa kucheza mpira, kumiliki mpira, lakini leo Kibwana wameweka nje, wale watu wengine tu. Kwa hiyo Yanga ilipofikia ndo hapo, na wakiendelea hivi hivi Yanga kuna mechi mbili mbele wanaweza wakafunga.
Unataka kuniambia kwamba Young Africans imepoteza kabisa mwelekeo mpaka unasema kwamba wanaweza kafungwa katika mechi zingine zinazokuja?
Ishapotea tayari pale. Watafungwa mechi. Kuna kuelekea sababu utadondosha mwisho wa siku na maji unakaliwa. Hivyo ndivyo.
Ndio furaha yenu nyinyi watu wa Simba.
Sisi furaha yetu ndio hiyo. Tunarusha pointi mbili, sisi tunasonga mbele, na pointi moja sisi tunasonga mbele, sisi tunashinda, tunatafuta timu nyingine mbele yetu. Mwisho wa siku tutaona sisi na wao tutakutana tena.
Mkikutana itakuwaje?
Tunawapiga, tunasonga mbele. Tunahitaji ubingwa sisi sasa hivi. Ndio maana tumesajili kikosi kile bora, tunahitaji ubingwa.
Bana, tumzungumzie Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika mchezo ule uliochezwa bila shaka kule Singida, kama sijakosea alichukua ile tuzo ya man of the match. Lakini vile vile Clatous Chota Chama ameonekana kurejea kwa nguvu sana ndani ya klabu ya Simba, lakini ukizingatia vile vile namna ambavyo Chama anacheza uwanjani ni kama anakuwa tunasema goal maker, kwamba mtengeneza wa magoli kwa zile pasi zake ambazo anazipiga zinawafikia wahusika na anafunga. Lakini ukimwangalia Elie Mpanzu ndo anaanzia benchi hivi sasa na nafasi yake inachukuliwa na wachezaji wengine. Chama angekuwa anacheza na Elie Mpanzu katika ile first 11 ambapo kocha Steven Barker pengine angeanza na wachezaji wote wawili Mpanzu na Chama, kungekuwa na ufanisi mkubwa, ama Mpanzu aanzie benchi ndo anakuwa na ufanisi mkubwa?
Na mimi naona kocha anachokifanya ni sahihi. Sababu Mpanzu tunamjua na kocha anamjua Mpanzu. Na ndio maana Mpanzu ili ingizo jipya nakwambia Simba wamefanikiwa ni ingizo jipya. Ili ingizo jipya ndio limefanya Mpanzu akae benchi. Ili ingizo jipya. Yule Basi Gay ndio anacheza pacha wa Mpanzu yule. Amekuja yule kwa ajili ya Mpanzu ili Mpanzu apate mtu mbadala. Kwa hiyo Mpanzu kuwa nje, pacha wake kwa uwanjani. Ndio maana Basi Gay anapochoka anaingia Mpanzu. Kwa hiyo Mpanzu na Chama lao hili moja. Sawa sawa, angekuwa Mpanzu na Chama lao hili moja. Kwa hiyo Chama leo hii anafanya vizuri sababu tayari kapata watu ambao wanacheza mpira mzuri. Kapata watu ambao anakwenda nao sawa. Wanamjua Chama tucheze naye vipi. Unakuta Aula anashuka anamuona Chama. Libasege anashuka anamuona Chama. Chama ana control anapeleka mbele. Hadi zile pasi zake anazopiga anamwangalia ninampigia nani pasi hii namfikia nani kwa wakati. Kwa hiyo Chama amezidi kuprove siku hadi siku kutoka na watu ambao anacheza nao leo Chama. Angekuwa na wale wale leo Chama, asingekuwa hivi leo Chama. Kwa hiyo Chama leo amebadilika zaidi kikosi ambacho anacheza nacho. Vijana ambao wanacheza nao kwenye uwanja wa mazoezi mpaka uwanja wa mechi. Wanaelewana vizuri, wanacheza mpira mkubwa. Nakuta leo Chama ana kasi leo Chama. Sio Chama yule ambaye alikuwa hana kasi. Leo Chama ana kasi kutokana na kina Kibabage wana kasi, kina Kapombe wana kasi, kina Ola wana pasi, wana kasi, kina Olemba wana kasi. Libasegende usiseme, yaani watu wote wana kasi, kila mtu kimpa mpira. Kwa hiyo lazima Chama anabadilika. Naye anakuwa na pasi, anakuwa na kasi. Kwa hiyo Chama ataendelea kufanya vizuri sababu timu aliyokuwa nayo ni nzuri. Kwa hiyo huyu unasema Mpanzu kukaa benchi sawa tu, sababu aliyekuwepo anafanana naye.
Uchezaji wake anafanana naye, alafu ni mdogo zaidi yake yeye. Kwa hiyo wale wanafaa. Kwa hiyo kwa benchi Panzu haina tatizo kwetu sisi watu wa Simba, tuko sawa sana.
Kwa uchache sana tuhamie kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF ambalo wiki hii imekuwa ya majonzi naweza nikasema kwa wapenda soka barani Afrika, hasa kwa wale ambao walikuwa wanaishabikia timu ya taifa ya Senegal kwa maana ya wachezaji akina Sadio Mane na wengineo, wameonekana kunyang'anywa ubingwa ambao waliutoa pale nchini Morocco kwenye AFCON ya 2025 ambayo iliweza kutamatika na mwisho wa siku kombe hilo linaelekezwa kwa mwenyeji wa mashindano kwa maana ya Morocco, jambo ambalo linaendelea kuibua hasira kwa baadhi ya wadau wa soka ndani ya bara la Afrika wakiikosoa kamati ya utendaji ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa maana ya hawajaitendea haki Senegal. Na tumeona hata rais wa Senegal ameweza kupiga picha na lile kombe akiwa kwenye ofisi yake rasmi kabisa ya nchi akionyesha kwamba lile, yani kwa maana ya tafsiri kusema kwamba ile kombe ni haki yetu na ni mali yetu. Unaonaje hiki ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kukifanya kwa kuinyang'anya Senegal kombe na kuwapatia Morocco kwa mtindo wa kisheria naweza nikasema labda, lakini ndani ya pichi kombe alikabidhiwa Senegal na sherehe ilifanyika kule nchini Senegal na Afrika ambao wanaipenda Senegal walishangilia hiki ambacho kimefanywa na shirikisho la soka barani Afrika. Unakizungumziaje?
Kwanza mmoja wapo mimi nilifurahia sana Senegal kupata kombe. Mimi mmoja wapo nilifurahia sana kwa kombe lilipokwenda Senegal, kwa kazi kubwa walioifanya, wamejituma sana na mwisho wa siku wamepata ile kombe. Leo hii unaposema unawanyang'anya kombe leo, ina maana anaweza kusema CAF wamepuyanga sana. Wamepuyanga kwa Kiswahili fasaha, wanaharibu soka la Afrika. Wanaharibu kwa sababu refari alishamaliza mechi. Na wenyewe kanuni inasema refari ndio mtu wa mwisho uwanjani. Na refari kweli kama ni mtu wa mwisho, mechi alimaliza. Alipiga penati, baada ya penati mechi kaendelea, mwisho wa siku mechi mpaka kaimaliza salama salimini. Akagawa kombe pale pale uwanjani. Kamati ya ligi ya kombe wamegawa kombe kwa Senegal. Mpaka mshindi akamtaja pale nani? Mchezaji bora alitajwa pale nani sijui sikosei. Kwa hiyo baada ya hapo kombe limeenda wapi? Senegal. Wa Senegal wamefurahia ndani ya mwezi mmoja huu na wa pili unakuja sasa hivi, miezi miwili hii, kwamba wao kombe wamelipata wao. Sasa leo unapowaambia kombe, unapowanyang'anya kombe leo kwamba kombe tunawapa Morocco. Yaani kwanza hata Morocco wenyewe hawatofurahi. Wenyewe Morocco wenyewe nchi kama Morocco, nchi kama nchi, hawatofurahi kupewa bure. Nchi kubwa kama hiyo unaipa kombe bure, haitofurahi. Kwa hiyo maamuzi wanayofanya ni maamuzi sio sahihi. Wananyongonyesha mpira wa Afrika. Hata sisi huku tunanyongonyea kwamba hata tukitoa juhudi zetu zote tutafika sehemu tutanyang'anywa.
Mtu unanyang'anywa kombe anapewa mtu mwingine.
Anapewa mwingine. Kwa hiyo hata sisi wenyewe leo hii ukiona mwenzio ananyolewa bila utie maji. Kwa hata sisi leo tunatia maji. Tukafika level hiyo, tukanyang'anywa kombe.
Na hili limefanyika kwenye timu za taifa, pengine inaweza likahamia kwenye ngazi ya vilabu, ndio maana tumeona tulizungumze hapa. Pengine Simba ama Young Africans wanaweza wakapambana wakatoa ubingwa, mwisho wa siku unaambiwa bwana, wewe sio bingwa, bingwa ni fulani.
Na alishaanza kuja huku chini.
Hilo vipi hilo?
Limeanza hata Simba kashakutana nao tayari hiyo. Sababu Simba mechi ile ya RS Berkane na Simba ile mechi ya finali, mwenyeji ni Simba, ndio atakuwa ataje uwanja acheze Arusha, Dar es Salaam au wapi.
Finali ile raundi ya pili,
Lakini mwisho wa siku mechi imepelekwa nchi nyingine ile. Imepelekwa Zanzibar. Zanzibar si nchi nayo vile. Kwa hiyo mechi imepelekwa nchi nyingine kisoka, ambapo Simba sio kwake, Simba kwake ni Benjamin Mkapa. Sio Benjamin Mkapa.
Na serikali ilijitahidi sana kuandaa uwanja wa Benjamin Mkapa, kuweka mazingira rafiki kuhakikisha kwamba fainali inapigwa Benjamin Mkapa.
Ndio maana serikali inachezwa na Benjamin Mkapa. Na serikali imetamka uwanja uko salama, hauna shida yoyote. Alafu cha ajabu unaambiwa mechi ikachezwe Zanzibar.
Kitu ambacho kiliwakasirisha sana Simba.
Kiko nje ya ramani yetu, kiko nje ya akili yetu. Kila mtu anajua ana focus mechi ya Benjamin Mkapa. Kwanza Benjamin Mkapa inakuwa na watu wengi. Pili, kishindo cha Simba kwa Benjamin Mkapa. Lazima Simba tungechukua kombe lile Benjamin Mkapa. Kwa hiyo CAF Simba bingwa.
Ah bwana. Kwa hiyo ingepigwa Benjamin Mkapa mnyama angechukua.
Simba bingwa, hakuna kumzuia. Na hata wao wanajua Waarabu. Ndio maana Waarabu kama mechi iende wapi? Zile ni fitna ambazo wanazifanya Waarabu za kupeleka timu wapi? Zanzibar. Na Zanzibar kweli kupeleka timu Zanzibar kuna maelekezo yalitokea. Yalitoka maelekezo. Sio bure. Kuna maelekezo tu. Kwa hiyo Simba amekosa ubingwa.
Na tuliona ile taarifa kwamba RS Berkane walikuwa watu wa kwanza kutoa mwelekeo wa uwanja unaenda kupigwa katika sehemu gani, kwa maana waliposti Zanzibar ndio inaenda kuchezwa fainali, lakini mwisho wa siku Simba ndio wenyeji wa mchezo, hawana hata taarifa, jambo ambalo kidogo lileta mkanganyiko.
Hawana taarifa. Kwa hiyo ndio Waarabu fitna wameanza hadi kwenye vilabu huku zipo. Kwenye soka la Afrika hadi huku zipo. Ila siku ya siku, yani mwizi utaiba, mwisho wa siku utaonekana mwizi tu. Utakutwa na ngozi. Kwa hiyo leo Mwarabu mwenyewe kakutwa na ngozi kwamba yeye ndio mwizi. Kwa Kwa sababu huwezi kumnyang'anya mtu haki yake. Wakati wote tumeona wote. Tumeona mpira uwanjani, dakika 90 tumezoea dakika 90, mtu kapewa ubingwa wake, kaondoka na ubingwa wake, alafu leo unakuja kusema tunamnyang'anya ubingwa eti aliingia vyumbani ametoka. Mpe adhabu ya kutoka uwanjani.
Ni sahihi.
Mpe adhabu hiyo kama ulitoka uwanjani.
Lakini sio kumnyang'anya ubingwa.
Sio kunyang'anya ubingwa. Sio nzuri.
Kwa mfano leo unaambiwa Yanga wewe sio bingwa miaka yote uliochukua kombe la Simba.
Leo kombe la mwaka jana rudisha huku mpe Simba kombe lake. Sababu Simba mwaka jana ule mpira ngoja. Sasa hapo sababu Simba mwaka jana ule mpira umecheza ule, serikali iliingilia kati ikasema Simba na Yanga mkacheze apatikane bingwa.
Patatosha hapa. Ikaweka mkateze
Kwa hiyo Simba akakata rufaa, alafu Simba ambaye haya wewe kombe sio lako, Yanga mpe Simba kombe. Uone kama hiyo inakuwa fair hapa tu.
Patatosha hapa. Au ile mechi ya Zanzibar ile goli halali la Selemani Mwalimu. Wa mbele ya Afrika sio ile goli sio Sio wewe, hiyo hakuna sare hapa.
Sio halali.
Simba alishinda, alifunga na goli lake tunampa na pointi tunampa.
Simba alishinda. Tunatoa point 3 kwenu.
Patatosha hapa.
Hapa toshi. Kwa maana nikasema hali hii kutoka kule CAF leo ya kwa Senegal, hata kwetu kushaanza kwenye vilabu kwenye soka la Afrika na bado inapanda juu. Leo tu tumeonyeshwa kwamba tumeonyeshwa sura halisi ya shirikisho la soka la Afrika, sura yake ndio tunaonyeshwa sasa hapa kwamba sura hii iko hivi. Sababu haiwezekani mtu mhukumu kwa, yani hukumu inatoa kubwa zaidi. Sio umeona? Hukumu ni kubwa. Mtu ameua kuku na mfunga maisha. Mtu ameua kuku. Kwa hiyo hukumu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tena kwenye hukumu ya halali kwamba huyu amefanya makosa, alitoka nje ya mfumo, baadaye akarudi uwanjani, refari alicheza mchezo mpaka dakika 90. Baada ya hapo kamati ile ya ligi iligawa kombe. Kwa hiyo tuheshimu kwamba kamati ya ligi imegawa kombe. Ina maana imeridhika kamati kwamba bingwa fulani. Afu leo inakuja kamati yenu tusiyojua sisi inasema huyu sio bingwa, kombe apewe Morocco. Morocco alishinda.
Hakushinda. Na wale Senegali nakumbuka waligomea mchezo mara baada ya kuona maamuzi ya referee uwanjani hayako fair, ndicho ambacho nakikumbuka kwenye ile finali.
yako upande mmoja
Ni kama ile walifunga goli inaonekana kama sio goli, ndio kitu ambacho waliwahi kukikosoa, kitu ambacho kilitokea.
Limekataliwa.
Bwana, tuachane na huko, turejee kwenye mchezo wa leo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao watakuwa uwanjani pale CCM Kirumba jijini Mwanza kwenda kuangazia mchezo huu kati ya Pamba Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, timu yako?
Mimi nawaambia leo ushindi lazima. Lazima tupate ushindi tukihitaji ubingwa. Tukihitaji ubingwa lazima tupate ushindi mechi ya leo. Tupate ushindi mechi ya leo, tusubiri mechi ijayo, tutafute ushindi vile vile. Lakini tukitoa draw leo tumeharibu mechi.
Maana leo hakuna sare leo.
Hakuna sare. Tunahitaji tupate ushindi.
Mnataka matokeo.
Tupate matokeo. Tukipata matokeo leo ndio tayari tunawasha dira ya kutafuta ubingwa. Lakini tukitoa sare leo, tukifungwa leo, tunawasha indicator ya kutokufika mbali. Indicator yetu itafifia. Kwamba tayari mtu yani ulichokiomba umefanikiwa. Alafu mwenyewe unashindwa kufanya nini? Kuongeza juhudi. Si umeomba? Umepewa. Sasa ulichopewa utakuwa ufanyeje? Ukilinde. Kukulinda kwake ni kushinda mechi ya leo, kushinda mechi ijayo, kushinda vipolo vyetu vyote. Tunapokuwa sawa na Yanga, tunajua hapa Yanga mchezo mechi pointi moja. Atapozidi Yanga zi pointi moja, si dalili na yeye.
Ikiwa tofauti katika mchezo huu mambo yakaenda sivyo ndivyo, mkaambulia kichapo, utakuwa na lipi la kuzungumza?
Mimi tukiambulia kichapo nawaambia tu Simba.
Ama mkatoa suluhu
Nawaambia tu Simba tunaanza kufanyaje na sisi? Kutupa mkono wa kwaheri Kwenye ubingwa.
kwenye ubingwa.
Sio labda nikwambie tu. Tunakuelekea kuna timu ngumu tunazo mbele yetu. Kuna Azam watusubiri kwa tena. Sawa? Kuna TRA hawatusubiri si hao na wao. Kwa TRA tunapiga nje ndani, tunapiga tunacheza kwao, tunacheza kwetu. Kuna mechi mbili na TRA sisi. Dar es Salaam na kwake ule. Haya, kuna mechi ngumu ziko mbele yetu, kuna kina Costa wasubiri. Sawa wewe? Wasubiri kina Costa, kuna KMC wasubiri. Kwa hiyo lazima tushinde mechi hii yetu ya leo, tushinde vipolo vyetu, tuwe sawa na Yanga. Baada ya hapo tuangalie mbele tunakwendaje.
Bwana, mimi nikushukuru sana na vile vile bila shaka watazamaji wetu wa Mnyasa Media ambao wanatufuatilia hapa moja kwa moja, bila shaka umeweza kupata na kujua nini ambacho umekizungumza kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa kabisa wa ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo ambao wenye maamuzi kama Simba ni mshindani wa kuendelea kutafuta ubingwa ama ataishia kuwa nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League kama msimu uliopita. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.